Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano yake ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 katika raundi ya 5 ya michuano hiyo ameweza kutoa kikosi bora cha wiki cha raundi ya 5, ambapo hii ni mara baada ya wachezaji kutokea vilabu mbalimbali kuweza kufanya vizuri katika vilabu vyao na kuonesha viwango vya hali ya juu kwelikweli, na hivyo basi kuingia katika kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika. Na kikosi hicho kimeweza kuwapendeza watu wengi, ama watu wengi kutokea nchi ya Tanzania wameweza kufurahi kuwaona nyota wa klabu ya Simba Sports Club waking'aa katika kikosi bora hicho cha wiki, na hivyo basi kufurahishwa na performance ya wachezaji wao katika kikosi cha wana Lunyas. Kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Mlinda mlango ni Medi Mafta mwenye wastani wa 7.9 kati ya wastani wa 10. Mchezaji huyu licha ya klabu yake kutoa suluhu, mchezaji huyu anayecheza katika klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Namba 2 ni Jean Lemi Bokande mwenye wastani wa 7.7 kati ya wastani wa 10. Mchezaji huyu aliisaidia klabu yake kuibuka na ushindi, anakipiga katika klabu ya AS Jalaf, aliweza kuisaidia klabu yake kupata ushindi. Fullback namba 3 ni Fawazi Basaiden mwenye wastani wa 8.7, mchezaji anayecheza katika klabu ya kule nchini South Africa inayofahamika kwa jina la Stellenbosch, aliweza kuisaidia klabu yake kupata ushindi wa mabao 2-0. Mchezaji namba 4 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Sami mwenye wastani wa 7.6 kati ya wastani wa 10. Mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Bravos do Maquis aliweza kuisaidia timu yake kutoa sare dhidi Simba Sports Club kutokea nchi ya Tanzania. Na center beki anafahamika kama namba 5 ni Ismail Olivia Tule mwenye wastani wa 7.4 anayekipiga katika klabu ya Stellenbosch, aliweza kuisaidia klabu yake kupata ushindi wa mabao 2-0. Na kiungo mkabaji anafahamika kwa jina la Abdalla El Said mwenye wastani wa 7.8 kati ya wastani wa 10. Mchezaji anayekipiga yuko pale nchini Misri inayofahamika kama Zamalek, aliisaidia klabu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3. Na namba 7, winga namba 7 ni Zizo mwenye wastani wa 8.5 kati ya wastani wa 10. Winga huyu machachari kutokea klabu ya Zamalek aliweza kuisaidia klabu yake kupata ushindi wa mabao 3-1. Na kiungo wa juu namba 8 ni Jean Charles Ahoua mwenye wastani wa 8.1, mchezaji kutokea klabu ya Simba Sports kutokea nchi ya Tanzania, aliweza kuisaidia klabu yake kuweza kutoa sare dhidi ya Bravos do Maquis na kuweza kuisaidia klabu yake kufuzu hatua ya robo finali. Na namba 9 ama mshambuliaji wa juu ni Lionel Christian Ateba Mbida mwenye wastani wa 7.8 kati ya wastani wa 10. Mchezaji anayechezea klabu ya Simba Sports Club aliweza kufunga bao la kusawazisha na hivyo basi kuweza kumalizika mchezo kwa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Bravos do Maquis na kuweza kuisaidia timu yake kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na namba 10 ni Hossam Ashraf mwenye wastani wa 8.4 kati ya wastani wa 10. Mchezaji anayekipiga katika klabu ya Zamalek aliweza kuisaidia klabu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Mchezaji ambaye anacheza nafasi namba 11 uwanjani na anafahamika kwa jina la Brahim Dibi mwenye wastani wa 8.7 kati ya 10. Mchezaji anayekipiga katika klabu inayofahamika kama CS Constantine aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Na hiki ndicho kikosi bora cha kombe la shirikisho cha raundi ya 5 katika msimu 2024-25.
Na wachezaji nyota wawili wa klabu ya Simba wameweza kung'aa katika kikosi hicho. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa performance walioonyesha wachezaji hao Leonel Christian Ateba Mbida na Jean Charles Ahoua kuweza kung'aa katika kikosi hiki bora cha kombe la shirikisho raundi ya 5? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na wachezaji hawa kuonekana katika kikosi bora cha wiki, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.